Kocha Luc Eymael amesema kwamba ndani ya kikosi chake msimu ujao baadhi ya nyota ambao amewataja kwamba mbali na washambuliaji Ditram Nchimbi pamoja na Bernard Morrison ambao hao ndo watu wake ambao anawaaminia, anaweza kusema hivyo. Amesema kwamba kuna wachezaji pale mbele ambao atawaongeza ambako ni washambuliaji wawili ambao watatu watakuwa ni wa kigeni, lakini pia wawili watakuwa mmoja atakuwa ni mzawa, kwa maana wachezaji watatu, yani wawili ambao ni washambuliaji kutokea nje ya Tanzania, alafu mmoja atakuwa ni mchezaji mzawa ambaye ataunda kikosi hicho ama wataungana kwenye safu ya ushambuliaji au kwenye idara ya pale mbele. Lakini pia kuna bado wengine huku kwenye maeneo mengine ikiwemo eneo la beki na eneo la kiungo kwa maana ya winga ambaye amekuwa akizungumziwa ama amekuwa akitajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho. Hawa watatu ni kina nani? Kwa maana wawili wa nje ya Tanzania, lakini pia mmoja ambaye anasema kwamba atakuwa ni mzawa. Nitakufahamisha hapa kwa jinsi ambavyo imeweza kuweza kuripotiwa na gazeti moja la kimichezo la hapa nyumbani nchini Tanzania kuhusiana na taarifa hizi ama kuhusiana na jambo hilo la nyota hao watatu katika safu ya ushambuliaji ya Yanga. Karibu sana, nikukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kwa kila mmoja ambaye anaendelea kuweza kunifuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV na wengine ambao pia wameendelea kuweza kuyaacha maoni yao kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mimi ninayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Luc Eymael, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga ambaye kwa hivi sasa bado yuko nchini Ubelgiji, kwa maana nyumbani kwake ambako alienda baada ya ligi ilivyokuwa imeweza kusimamishwa na bado hajarejea hapa nchini Tanzania kwa maana ya kwamba kuendelea na kibarua chake. Hata hivyo ligi bado haijaanza kuweza kutimua vumbi, lakini itakapoanza rasmi pia kutakuwa na utaratibu ambao Yanga wataufanya kwa ajili ya kuweza kumrejesha Luc Eymael ambaye amenukuliwa na gazeti la Bingwa la hapa nyumbani nchini Tanzania kutokea nchini Ubelgiji. Anasema kwamba tayari kikosi chake cha kwanza ameshakipata na kwamba mbali na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anatajwa kuweza kuingia katika kikosi hicho, anasema kwamba kitakuwa na washambuliaji wengine watatu hatari zaidi, ambako wawili watakuwa ni wachezaji wa kigeni na mmoja atakuwa ni mchezaji mzawa kwa maana ya mshambuliaji mzawa. Hao ni mbali na Ditram Nchimbi pamoja na Bernard Morrison ambao tayari wenyewe wapo katika kikosi hicho, na anasema kwamba wapo katika mipango yake ya msimu ujao. Ni wengine ni pamoja na kipa Farouk Shikalo, lakini pia Metacha Mnata ambao anatajwa, mabeki Lamine Moro, Kevin Patrick Yondani Cotton, lakini pia viungo ni Saidi Juma Makapu, Faisali Salum, Feitoto, Popi Kabamba, Shishimbi, Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima pamoja na Mohamed Isa Mobanka, huku pia kukiwa na maingizo mapya, lakini nafasi za mabeki wa pembeni pamoja na mawinga kutegemea na hali ya kiuchumi Jangwani itakavyokuwa inaruhusu, ndivyo ambavyo wanaweza kuweza kuwaongeza. Lakini kama mambo yakienda ndivyo sivyo, mabeki wa pembeni watabaki wale wale, kwa maana ya Juma Abdul, mzee wa kumwaga maji kwa upande wa kulia, alafu Jafari Mohamed ambaye anacheza upande wa kushoto, na Luc Eymael amekuwa akipambana na anasema kwamba anahitaji beki mwingine kwa ajili ya kuweza kucheza upande wa kushoto, huku pia kwa upande wa mawinga amekuwa akisema kwamba atahakikisha analeta mchezaji mwingine mwenye kiwango zaidi ya Bernard Morrison ama sawa na Bernard Morrison, ambako katika eneo hilo limekuwa likichezwa na Balama Mapinduzi pamoja na Patrick Siboma na PS Machine. Hata hivyo kati yao iwapo mambo yakienda kama walivyopanga kwa wanajangwani hao kufanikisha kuweza kusajili wachezaji wote waliopendekezwa, wapo watakaokuwa wachezaji wanaosubiri katika kikosi cha pili. Maanake ni kwamba watakuwa wakianzia benchi. Amenukuliwa na kusema kwamba kama bajeti itaruhusu, nataka kuwa na vikosi viwili vya nguvu ambavyo Chochote kinaweza kucheza na kupata ushindi. Lengo letu ni lile lile kuwa msimu ujao Yanga iwe bingwa wa Tanzania. Anasema hivi, nimekuta wachezaji wengi na wenye uwezo ndani ya timu, lakini kilichokuwa kinatukwamisha baadhi yao hawakuwa na mazoezi ya kutosha na wengine kuwa na majeraha ya muda mrefu. Ndio maana tumeshindwa kutoa kabisa upinzani katika michezo ya ligi. Unakuta mchezaji ni mzuri na ana mashabiki wanamwamini sana, lakini ukimpanga tu anatoka na majeraha. Hii inamaanisha kuwa ambao wanatakiwa kufanyiwa tiba kabla ya kuanza msimu. Na anasema kwamba kwa wachezaji niliowapendekeza, iwapo watasajiliwa wote, hakuna timu itakayotuzuia kuweza kutoa ubingwa kwa msimu ujao. Ni kocha Luc Eymael ambaye amenukuliwa na gazeti la kimichezo la Bingwa la hapa nyumbani nchini Tanzania na kusema kwamba muda wote kuanzia hivi sasa pia atarejea nchini baada ya serikali ya Ubelgiji kuweza kuruhusu safari za kutoka nje ya nchi hiyo, kutegemea na maendeleo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na janga la ugonjwa wa corona ambalo limekuwa ni la kidunia kwa hivi sasa, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo kocha Luc Eymael amepanga kuweza kufanya hayo, na hiyo anaweza kusema kwamba ametoa picha ya kikosi chake kwa msimu ujao, huku pia beki wa Coastal Union Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga ama kuweza kutua katika mikono ya Luc Eymael, pamoja na kuweza kujizolea pia umaarufu ndani ya kikosi cha Yanga na furaha, akiamini hakuna chochote cha maana alichowapa wanajangwani hao, hivyo anahitaji kuweza kuwafurahisha mashabiki ama kuweza kuwapa raha mashabiki wa timu hiyo. Na watu wa Yanga pia wamekuwa wakimkubali sana Luc Eymael kutokana na mambo mawili ambayo ameyafanya toka alivyotua katika kikosi hicho. Jambo la kwanza ni kuiwezesha kikosi hicho cha Yanga kucheza soka la kuvutia kwa maana ya mpira ambao una mvuto. Mwenyewe anasema hataki mpira wa kubutua butua, anataka watu watulie, wapige pass na vitu vingine vizuri ambavyo vimekuwa vikionyeshwa na timu hiyo. Lakini jambo la pili ambalo lilikuwa ni furaha kubwa zaidi kwa mashabiki wa Yanga ni baada ya kocha huyo ambaye aliiongoza timu hiyo kuifunga Simba katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Anazungumzia mchezo wa marudiano ambao ulipigwa siku ya tarehe 8 March mwaka huu 2019. Hilo ni jambo la pili ambalo limewafanya mashabiki na wapenzi wa Yanga kuendelea kuweza kumkubali kocha Luc Eymael. Na katika mchezo huo ambao taifa ulipigwa Dar es Salaam, tuliweza kushuhudia watu mbalimbali mashuhuri waliokuwepo katika mchezo huo akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia Yanga waliwalaza siku hiyo Simba mapema sana. Antonio Nugaz yeye anasema siku hiyo Simba walilala saa 3 na dakika 15 za usiku na kumfanya Bernard Morrison ambaye alikuwa ndiye mwiba wa mchezo siku hiyo, na ushindi ambao uliweza kumpa heshima pia Luc Eymael, pia ukizingatia alikutana na kikosi cha Simba kilichosheheni wachezaji wa viwango vya juu tena wakiingia uwanjani na usongo wa kuweza kuwashikisha adabu Yanga baada ya mchezo wao wa kwanza walivyokutana, walitoka suluhu ya kufungana mabao 2-2 katika mchezo ambao ulipigwa siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza. Lakini yote hayo yameonekana si kitu mbele ya Eymael, akifahamu timu yake hiyo haina uwezo wa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu bara ambao unanukia kuelekea Msimbazi tena kwa mara nyingine ya tatu mfululizo, na hivyo hesabu za Luc Eymael amezipiga ni kuweza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, huku akiwa amepania kusajili wachezaji wa viwango vya juu ili pia kuweza kuendelea kuwapa raha mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo. Na katika kuhakikisha hilo anafanikiwa katika hilo, kocha amesema kwamba baadhi ya nyota ambao nimeweza kuweza kuwataja wapo katika ripoti yake na kazi imebaki kwa uongozi wa Yanga pamoja na wadhamini wa kampuni ya GSM ambao pia wamekuwa wakishirikiana na klabu hiyo yenye maskani yake mitaa Twiga na Jangwani kuweza kufanikisha ama kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya mambo yanawezekana kuweza kufanyika hasa katika kipindi cha usajili dirisha litakapokuwa limeweza kufunguliwa rasmi. Yapi maoni yako? Luc Eymael anasema kwamba anahitaji kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni imara zaidi na ikiwezekana awe na vikosi viwili, kwa maana timu iundwe na wachezaji tofauti tofauti ambao watafikia idadi ya kutengeneza vikosi viwili ambavyo vikosi hivyo vitasheheni nyota wazuri na nyota ambao watakuwa bora. Si bora kikosi bali ni kikosi ambacho kitakuwa ni bora. Yani ikitokea kuna mashindano mawili ama zaidi ya shindano moja, basi kunakuwa na ule kupumzisha, kwa maana wachezaji baadhi yao, kwa sababu kuna wakati unaweza kupumzisha wachezaji alafu unakuta wote ni wachezaji wa muhimu, alafu wale ambao wanaenda kuanza kwenye kikosi kinachokuwa ni cha pili unakuta ni wachezaji wa kiwango cha chini. Kwa hiyo Luc Eymael pia anataka kuweza kuondoa hili, kuwa na vikosi ambavyo vitakuwa vyote vina uwiano unaofanana. Andika maoni yako, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakie wakati mwema.
Wape salamu.